Bandari ya Dar es Salaam kiukweli haikutakiwa iwe hivi. Katika ripoti ya Controller and Auditor General ya mwaka jana, yako mambo mengi yaliyozungumzwa kuhusu uchafu uliofanyika katika bandari hii. Katika ripoti hiyo imeweza pia kueleza kwamba paliwahi kuja meli zaidi ya 60 na hakuna mahali popote zilipokuwa recorded. Kwa hiyo kama ni meli ilikuja na makonteina 3,000, hayo makonteina yalishushwa yakasambaa, serikali haikupata hata senti 5. Hiyo ni bandari ya Dar es Salaam. Na nafikiri tunaweza tukachukua rekodi katika dunia ya meli 60 katika kipindi fulani zinashusha mizigo na zinaondoka bila kuwa recorded mahali popote. Na meli ni chombo ambacho huwezi ukakificha.